Hai, wacha kumpiga. Wacha.
Mtoto wa nini? Ulikuwa umenichukulia mtoto wa nini?
Wacha please.
Huku ni wapi ulikuwa umeleta mtoto wangu?
Tafadhali.
Mimi ni nini nishaikufanyia nini? Hata mimi tunajuana na wewe. Kwa nini ulikuwa umenichukulia?
Tafadhali wacha. Hello wanangu wa nguvu na baadhi yote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Mazee huko kuna kimbunga kikubwa sana, kimbunga. Yes, sasa ndio hivyo, mambo sio mambo, lakini pia daktari ameshaokoa mtoto kabisa, na Stella ukimwangalia sasa hivi ana smile kidogo. Angalau Stella ana enjoy kidogo hapo, at least she's smiling a little bit kidogo because Stella amekuwa kama amekuwa na shauku mingi akifikiria atapataje mtoto wake, vitu kama hivyo, lakini kwa sasa yes, mtoto yuko naye, lakini sasa daktari akasema haitoishii hapo, lazima nifanye kitu ambacho kitahakikisha kuwa hawa wapumbavu washenzi ambao wanauza watoto wenyewe kimewakuta kilichowakuta mabata wakicheza kwa maji ambayo ni ya ocean. Stella, mambo? Uko fresh barida?
Poa sana. Niko poa.
Una feel aje?
Na feel vizuri vile.
Hapa itabidi ongea kwa sauti kidogo sababu yaani kimbunga kiko juu zaidi, upepo na upepo sio pepo.
Na feel vizuri vile nimepata mtoto.
Ehe. Yeah.
At least sasa hii roho yangu itatulia.
Okay.
Kitu yenye sasa naangalia sana na nafuatilia, nitake kujua nani alikuwa ameleta mtoto wangu huko.
Wow. So daktari uko hapa, usio na pressure. So daktari mwenyewe sasa tuambie ni kitu gani ambacho una mpango gani, because umesema tusitoke baharini na huyo mtu utamvuta kabisa, una mambo yako vile utafanya mpaka akuje hapa. So hebu tuambie daktari, una mpango gani, na bado kama itawezekana, kama ni hapa uende tuhakikishie kabisa, utuonyeshe vile utamvuruta vile umesema, ndio tuweze kuona.
Jambo la kwanza, mimi ni daktari na nikiwa sehemu kama hii lazima ujue class, lazima kazi ikamilike.
Yes. Yes.
Na wakati huyu kijana alienda akachukua mtoto wenyewe, na vile nilikuwa nimekuambia awali kwamba wakati ulikuwa Nairobi, nilikuambia kwamba huyu kijana anafanya biashara ya kuuza watoto, na wale watu ambao anauzia watoto ni watu ambao wanatumia madawa za ushirikina na wanatumia wale watoto kutoa kafara.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mtoto wa Stella wakati aliibiwa alikuwa amekuja kutolewa kafara, na wakati niliambia Stella tukiwa Nairobi, nikamwambia mtoto wako lazima atarudi, lazima nimefanya juhudi yangu kulingana na uwezo wangu na mtoto ameweza kupatikana. Jambo la pili, kwa sababu huyo kijana nataka nimfunze adhabu kwa sababu kwa kazi ambayo anaifanya.
So huyo kijana ndo anatoa watu kafara ama yeye anauza tu watoto?
Hapana, yeye hahusiki mambo na kafara. Wale watu ambao anawauzia watoto hao ndio wanahusika mambo na kufanya kutolea watoto wenyewe kafara.
Okay.
Ndio, kwa hivyo tulipo sehemu hii nataka niweze kufanya makamuzi ya kwangu na atajikuta sehemu hii. Mtamuona.
Daktari, sijaiona. Yaani, hey, daktari.
Nataka nifanye makamuzi ya kwangu na nataka ajipate sehemu hii kwa sababu hapa katika hii ocean hapa ndio kunafanyika mambo na kafara, na kwa ajili yule mtoto ambaye aliuza alikuja kutolewa kafara katika hii ocean. Kwa hivyo nataka naye pia aje hapa katika hii mtoni ili niweze kufanya mambo ya kwangu na mfahamu.
Wow. So daktari, mimi uwanja ni wako na kuachia kabisa. Utuonyeshe, utuongoze ndo tuweze kujua kama kweli ndio hivyo umesema, na kweli tujione na macho yetu, ama vipi Stella?
Iko hivyo, mi nagojea sana. Nashukuru daktari, siwezi sahau kumshukuru vile aliniambia atanisaidia kupata mtoto na nishampata. Sasa kitu yenye imebaki ni kuona mwenye alikuwa amenibebea mtoto wangu.
Okay. So ni kitu gani ambacho labda unaweza mwambia daktari kando na kumshukuru? Yaani ama wale watu ambao wana watch, daktari ni mtu wa aina gani?
Daktari ni wa kusema na kutenda.
Hey. Daktari wa kunyoosha maelezo.
Sasa vile aliniambia nisijali mtoto nitampata, niliacha kukuwa na wasiwasi. Sasa si unaona nimempata.
Mazee, I'm really happy for you. Na I'm really happy. Tafadhali, unajua mimi nilikuwa nataka kila kitu kiwe fresh. Sasa daktari tuelekeze.
Sawa sawa, nafikiri nataka nifanye mambo ya kwangu sehemu hii na atakujia kwa njia ya kuingia baharini. Atatoka baharini mwenyewe na nataka mwenyewe akuja akiri makosa ambayo alifanya.
Hey. Wa. Okay.
Sababu si mara ya kwanza kumnyoosha. Ni kitu ambacho amezoea. So hivyo leo nataka nimpatie kinyorosho size yake yani.
Daktari, unasema unapiga kinyorosho size yake.
Ndio Maana niko hapa leo.
Yeah, so mimi daktari nimefurahi sana kuja huku Coast kabisa. Yaani mambo ni mazuri, mandhari mazuri, lakini pia umesema kuwa hapa ndo sehemu utamvuruta huyo mtu kuja kabisa, yatokee atoke hapa kabisa.
Ndio. Ndio maana niko sehemu. Unajua mtoto ni mtu ambaye ana hatia. Na ukiangalia mtu anachukua mtoto kuweza kumfanyia sarakasi kama hizo, ujue kweli huyo mtu mwenyewe hana utu. Kwa jambo lingine anafanya hivyo sababu yeye mwenyewe hana mtoto. Unaona? Kwa hivyo yeye ajui uchungu ya mtoto. Lakini mtu ambaye amelea mtoto ambaye amefika hiyo sehemu, anajua uchungu wa mtoto, anajua mtoto ni kusema nini. Kwa hivyo leo nataka nifanye mambo ya kwangu, muone huyo kijana basi. Tuendelee na kazi zingine.
Wow, so mimi by the way mafans ningetamani sana kuona vile mtu anavuruta kiukweli kabisa kutoka kwa maji immediately anamwalk anakuja huko duniani. Yaani tunamuona kabisa yani live. Ni kitu ambacho kwa kweli kitanishangaza na ni kitu ambacho nitafurahikia sana because pia furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa because hiyo ndio furaha yangu bana. Unajua pia bila hivyo kuna watu ambao watazidi kutake advantage na watanyoosha wengine zaidi. So semaje, una nini la kusema?
Nimengojea tu nione huyo mtu. Hiyo kitu huyo mtu ndio inanifanya sasa roho yangu inachemka. Sasa ya mtoto nimetulia, ya kutaka kujua nani wako na ubaya na mimi, juu mtu yeyote mwenye ako na shida na mtoto wangu ni mimi ananitafuta. Hivyo sasa nafuatilia nijue nani huyo mwenye alikuwa amebeba mtoto wangu.
Wow, so sasa mimi daktari nakusubiria wewe tu, sina mwingine wa kumtegemea. Ni wewe. Of course kando kumtegemea Mwenyezi Mungu, pia wewe unafanya kazi nyingine interesting sana daktari. So mimi nimekuachia uwanja ni wako sasa.
Sawa sawa. Nafikiri twende kidogo. Nataka ni atokee sehemu ya mbele. Atatokea sehemu ya mbele. Hivyo hata msikuwe na wasiwasi, mtamuona tu.
So nikuulize, huyo mtu anatokea yuko huku Mombasa ama yuko wapi?
Yuko Nairobi lakini
Ai!
tunavyozungumza hivi yuko Nairobi lakini ninamleta kwa njia ya maji.
Okay.
Ndio.
Wow. Hii sehemu kweli mawimbi mekali sana lakini hatuna neno.
Nafikiri kwamba tunaweza tukafanya sehemu hii. Tunaweza tukasimama sehemu hii. Nifanye kazi ya kwangu hapa. Nataka atokee sehemu. Hayuko mbali na hapa, tutampa muda kama dakika 2-3. Atajikuta hapa majini na atakuja mpaka hapa.
Okay. Maji yenyewe mengi, mawimbi makali. Tuko kazini sasa tufanyeje?
Msiogope maji. Najua nyinyi mjazoea maji. Mimi ni mtu nashindaga kwa maji wakati wote. Stella, hii mzigo ambaye nakupa sijapea mtu yote, lakini wewe ni mtoto wangu, wewe ni kama last born wangu, nishikie mzigo.
Okay.
Nataka unishikie hii. Shika vitu za mzee, usikuwe na wasiwasi. Unaweza hata ukavaa koti ya mzee.
Hapa koti ya mzee.
Unaweza vaa koti ya mzee.
Shika vizuri.
Shika vizuri. Nataka kuchukua vitu vya kazi hapa kidogo ili niweze kufanya makamuzi ya kwangu hapa. Shika vitu ya mzee. Sasa nataka niwaonyeshe ile kitu ambacho nilikuwa nawaambia. Nataka niwaonyeshe kitu ambacho nilikuwa nawaambia. Ndio maana leo niko hapa.
Songee, songee tu. Director, hapa niko sawa?
Hapo uko sawa?
Haya.
Ngoja. Stella, hebu angalia huko. Daktari ni yule?
Ndio yanakuja, ndio yanakuja.
Ule si mtu mwenye alinipiga ile siku.
Director umemulika kweli? Director, umemulika? Eh? Wa.
Niulizanga nini sasa Lamo?
Yani it's funny. Hey, it's funny.
Na ametoka wapi?
Mpaka natamani ni daktari. Daktari.
Daktari huyo ndiye alikuwa amenichukulia mtoto wangu. Ulikuwa umechukua mtoto
Hai, hai, wacha kumpiga. Wacha.
wa nini? Ulikuwa umenichukulia mtoto wa nini?
Wacha please.
Huku ni wapi ulikuwa umeleta mtoto wangu?
Tafadhali.
Mimi ni nini nishaikufanyia nini? Hata mimi tunajuana na wewe. Kwa nini ulikuwa umenichukulia mtoto?
Tafadhali wacha, wacha Stella. Najua una hasira lakini tafadhali wacha.
Mbona unanichukulia mtoto Lamo ananiletea mtoto huku kwote? Sasa kama si daktari ningewahi ona mtoto wangu. Mimi ananiulizanga nini? Hiyo siku nyingine akakuja akanipiga. Sasa yeye ananiuliza nini na mtoto wangu? Hiyo si ni kunitafuta tu, ananitafuta kunichukulia mtoto.
Jamani.
Na ongei asemi nini alikuwa amenichukulia mtoto wangu.
Eh? Mtoto mgani? Oh, ni nini? Bro, what are you saying eti mtoto mgani? Daktari. Daktari. Hey, hey. Anauliza mtoto mgani?
Anafanya nini huku?
Kijana, kijana,
Anafanya nini huku? Si huku ndiko tu tumepata mtoto wangu. Ama ulikuwa unanifuata? Nikevo alikuwa amekutuma.
Wacha tafadhali, tafadhali wacha.
Nikevo alikuwa amekutuma. Na si useme
Wacha, wacha tafadhali. Wacha tu tafadhali. Usimpige, usimpige tafadhali. Wacha daktari afanye kazi yake.
mtoto wangu anachukua mtoto wangu kufanya nini?
Wacha daktari afanye kazi yake.
Sasa ningewahi ona mtoto wangu wapi Lamo?
Wacha daktari afanye kazi yake tafadhali. Wacha daktari afanye.
Ningewahi ona mtoto wangu wapi?
Najua una hasira lakini wacha daktari afanye kazi yake tafadhali.
Unanichukulia mtoto wangu kuniletea huku. Ulikuwa na plans gani na mtoto wangu kwanza?
Daktari amekwambia utulie kidogo tafadhali.
Daktari huyu alikuwa na plans gani na mtoto wangu?
kijana, kijana, naomba unifuate.
Wa.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. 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 Sipendi mtu ambaye anacheza na watoto wa watu mimi.
Eh.
Sipendi mimi, sipendi mtu anacheza na watoto wa watu. Atanifuata tu, atanifuata mwenyewe pia. Atanifuata mwenyewe.
Mpaka wapi daktari?
Akuje tu, akuje, akuje. Nataka nimweke mahali penye atatulia kwanza.
Daktari, unataka atulie kabisa. Eh.
Tulie kwanza.
Mm.
Alafu sasa mwenyewe ajieleze. Tulia alafu ajieleze.
Mm.
Nataka sasa kuja sehemu hii. Kaka kuja sehemu hii.
Mm.
Ajieleze mwenyewe sasa. Ako wapi, ako wapi, ako wapi? Kuja, njoo, njoo, njoo. Napenda watu wa viburi kama nyinyi.
Daktari umeamua kumnyoosha kabisa yani. Eh. Mm.
Njoo, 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 njoo.
Daktari, huyu mtu tummalize.
Njoo.
Juu sasa atakuwa ananisumbua hivyo daktari.
Njoo, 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 njoo. Keti chini, keti chini, chini, keti chini pale.
Keti chini, keti chini, keti chini.
Anapata anakula kiburi chake.
Sasa nataka nikuulize maswali mawili tu, sababu nafikiri kwamba umenifahamu, sababu si mara ya kwanza kukutana na mimi. Unanifahamu sio? Kwa hivyo nataka nikuuliza kitu kimoja. Hawa watoto ambao wanaiba unapelekaga wapi?
Mtoto gani naiba? Mimi sijaiba mtoto, mtoto wa mtu. Mimi sijaiba mtoto. Hapa niko wapi?
Una uhakika hujaiba mtoto wewe?
Aseme ukweli, ananyamaza nini? Nini anafanya? Vile mimi niko hapa na yeye ako hapa, anafanya nini huku? Na sisi tumekuja hapa ndio juu ya mtoto. Yeye anakuja hapa juu ya kufanya nini? Na sasa unaona vile anajifanya ati haelewi mambo.
Atazungumza, nipe dakika mbili tu, atazungumza tu, usikuwe na wasiwasi. Atazungumza tu. Atazungumza. Basi mara bachikora masmere kama marvia. Sente vere kare kare sivingere ngere. Sasa ako tayari kuzungumza. Umejielewa sasa, umejielewa sio?
Niko wapi hapa?
Unauliza uko wapi hapa? Wewe
Si wewe tuambie ni nini imekuleta hapa?
Ni nini?
Haki Stella, wacha kumpiga.
Si wewe useme ni nini imekuleta hapa?
Wacha Stella kumpiga. Stella wacha kumpiga tafadhali.
Ni nini?
Mbona ulinichukulia mtoto wangu? Mtoto wangu ulikuwa unamleta huku kwa maji kufanya nini?
Wacha Stella tafadhali. Tafadhali wacha Stella. Najua una hasira, najua una hasira. Najua una hasira jamani.
Huyu mtu ningekuwa na nguvu mimi ningemtandika Lamo.
We, niko wapi bwana?
Najua usimpige tafadhali.
Mimi mtu ukitaka kunikosea sana uguze mtoto wangu.
Sasa Stella tulia, wacha sasa ajieleze, sababu ako sasa kwa nafasi ya kujieleza mwenyewe.
Mbona nasikia baridi? Mbona nasikia baridi?
Unataka kusikia joto?
Nasikia baridi bwana. Nasikia baridi. Nasikia baridi. Lamo.
Yes, I'm Lamonike Mtumbadi.
Nini ba? Kwani nimefanya nini tena?
Uliza daktari bro.
Saizi ni gani tena?
Nimekupa dakika moja uweze kusema ukweli ama nifanye mambo yangu mengine.
Si uongee, sema ukweli.
Tafadhali Stella wacha hasira.
Si uongee.
Najua una hasira Stella, tafadhali wacha hasira. Wacha.
Zungumza.
Nataka kujua nini juu nikikosa kujua ukweli atakuja kuchukua mtoto tena. Lazima aongee. Nini anajifanya ati aongei? Si aongee.
Si wacha nikwambie.
Ongea.
Si wacha nikwambie. Utakuwa na hasira ama utaacha nikwambie?
Ongea, nasikia.
Mimi sijui mambo ya mtoto wako. Mimi nilichukua mtoto wa Kevo.
Kwani mtoto wa Kevo mgani?
Ay, ay, Stella wacha, Stella wacha, Stella wacha, Stella wacha, Stella wacha.
Mtoto nini Kevo ashaifanyia huyo mtoto?
Stella wacha tafadhali, Stella wacha. Stella wacha, najua una hasira.
Lamo, nini Kevo ashaifanyia huyo mtoto?
Wacha, najua una hasira Stella, ni sawa Stella, lakini wacha hasira.
Si huyo mtoto ni wangu. Huyo mtoto ni wangu. Unasema mtoto wa Kevo mgani?
Wacha Stella, wacha. Wacha Stella tafadhali, tafadhali heshimu tu daktari tafadhali.
Mtoto wa Kevo mgani?
Najua uko na hasira lakini we akitulia kidogo.
Huyo Kevo ni nini ashaifanyia huyo mtoto ukisema mtoto wa Kevo? Huyo mtoto ni wangu. Usijaribu kusema ati mtoto wa Kevo.
Baba yake si ni Kevo. Baba yake si ni Kevo.
Baba ni nini?
Baba yake si ni Kevo.
Yeye anafanyanga nini mtoto wangu? Huyo mtoto ni wangu. Usijaribu ukitaka kunikosea sana ucheze na huyo mtoto wangu wewe.
Stella wacha, Stella wacha tafadhali. Stella wacha. Wacha.
Hapo ndipo utanijua.
Tulia, tulia, wacha aseme ukweli.
Daktari, hebu shughulikie.
Sijui yako na hasira ya nini. Mimi sijui yako na hasira ya nini. Mimi nilipata na wasee wakaniambia ni aje tuko hapa hivi na 50,000 ukitupatia huyu mtoi. Huyu mtoi wakasema sijui ni relatives wake ama nini, mimi sielewi. Wakaniambia nikimpatia huyu mtoi mimi watanipea 50K. Kwani bro, wewe unajua kenye Kevo alinifanyia?
Nairobi mzima mtoto wangu ndio tu.
Wewe unajua kenye Kevo alinifanyia bro? Wewe unajua kenye Kevo alinifanyia?
So bro, you decided to revenge?
Buda.
Una revenge na mtoto wangu. Una revenge.
Oh, mtoto ni wa Kevo, mimi najua ni
Si uende, si Kevo ni mwanaume kama wewe. Si uende deal, si uende deal na yeye.
Wacha Stella, Stella wacha. Tafadhali Stella wacha. Stella wacha tafadhali.
Mbona una deal na mtoto wangu?
Wacha, najua una hasira Stella, lakini jamani relax.
Mtoto wangu, mtoto ni innocent. Mbona anaingisha mtoto wangu kwa vita zake na Kevo? Mbona anaingisha mtoto wangu?
Lamo, bro. Lamo. Lamo. Hata unajua mimi si mtu mbaya.
Wewe si mtu mbaya na unachukua mtoto wa watu bro.
Bro, hebu
Daktari.
wewe uliona kenye ilifanyika. Wewe ulinipigia simu nikitoka kazi. Tukakuja tulipata nini? Tulipata nini bro?
Of course I know, lakini sasa
Mwanaume bro, hauna hasira. Ingekuwa ungefanya nini?
so ukaona uchukue nani ya mtu bro, uchukue mtoto wa mtu jamani, mtoto mdogo ambaye hata is very innocent. He doesn't know anything bro.
Bro, hawa sio walisema watapatia mtoto life poa. Wewe unajua Kevo angeweza kulea mtoi. Hata sijui ana hasira gani. Huyo mtoi hata akienda angemsaidia pia yeye. Eh?
Nishai kwambia nataka kusaidiwa.
Wacha, wacha Stella, wacha Stella, wacha tafadhali.
Nishai kwambia mimi nataka usaidizi.
Wacha Stella, wacha Stella, wacha tafadhali.
Mimi nishai kwambia mimi nataka usaidizi.
Stella wacha tafadhali. Stella wacha. Wacha hasira tafadhali.
Mtoto wangu anaenda, yeye anamtafutia usaidizi kama nani?
Wacha hasira tafadhali.
Anatafutia mtoto wangu usaidizi kama unatafutia mtoto wangu usaidizi kama nani?
Ah, wacha Stella jamani. Stella wacha, Stella wacha. Najua una hasira Stella. Stella wacha tafadhali.
Unatafutia mtoto wangu usaidizi kama nani?
Stella wacha please. Najua una hasira lakini punguza.
Unasikia vile anaongea kama mtoto wangu ni kama ni cabbage.
Najua how it pains. Najua how it pains.
Anaongeaje mtoto wangu ati anamtafutia usaidizi? Usaidizi gani?
Si cabbage. Mimi sijasema mtoto ni kama cabbage.
Unaona huyo mtoto wangu ni kama mimi sijielewi. Mimi najua kufanya kazi. Usijaribu ati unatafuta usaidizi gani kwa mtoto wangu. Wewe unataka ufanikiwe.
Tulia. Tulia, tulia hapo kwanza, tulia hapo tumalize hii maneno. Stella, kitu ya muhimu ni kwamba mtoto amepatikana. Mtoto yako yuko salama. Sasa hivi kazi yenye ambayo imebaki mimi kushughulikia huyu jamaa, wewe niachie.
Daktari mshughulikie vizuri ndio asiwahi ingia kwa maisha yangu tena.
Sasa wewe, mtoto amepatikana, mtoto yuko sawa, mtoto nimemtengeneza hata kama alikuwa anataka kutolewa kafara, lakini mtoto amekuja. Kwa hivyo
Na huyu analia nini? Mimi nashangaa analia nini? Hata si ni heri ukuwe na maisha mzuri.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Si ni heri ukuwe na maisha mzuri?
Stella wacha.
Wewe uko na mtoto?
Eh? Si uko na
Unajua uchungu ya mtoto wewe?
Stella wacha tafadhali. Tafadhali Stella.
mtoto ni mtoto, unaweza pata mwingine na huyu mpenzi wako mgeni.
Tafadhali Stella wacha.
No, unaongea aje?
Stella wacha, Stella wacha tafadhali.
Unaongea aje?
Mimi
Ni
Stella wacha.
nakwambia ukweli, mimi nakwambia
kama ulifanya kitu mzuri.
Stella wacha, Stella wacha tafadhali please.
ukweli. Kama nimefanya kitu mbaya.
Lama, hebu sikia vile anaongea. Daktari, hebu shughulika na yeye.
Naelewa.
sasa Msalamu alaikum.
Yes, daktari.
Jambo la muhimu ni kwamba mtoto amepatikana, na hiyo niliwaahidi.
No, unaona vile Stella amekasirika, najua kabisa sitamlaumu mimi because najua how it pains.
Kukasirika kwa mwanamke, unajua mzazi, mama ndio wanabeba mtoto. Sawa sawa. Na wakati mtu amefanya kitu kama hicho na mtoto wake amepatikana, lazima akuwe na hasira. Kwa wanawake ni lazima. Hata wewe ni siku moja utafika kwa katika ile sehemu ya kuwa mzazi. Sawa sawa. Na mtoto amepatikana. Nafikiri kwamba kazi ambayo nimeifanya umeiona. Na mimi wakati nakwambia kitu lazima nikifanye, sirudingi nyuma kama koti. Jambo la pili, historia tutaimalizia hapa. Mimi ndamregesha mahali alitoka. Sawa sawa, ndamregesha mahali alitoka. Alafu kuanzia hapo ndio nakwambia ni next, lakini kwa leo sitamsamea.
Utamregesha kivipi yani, what do you mean daktari?
Nataka nimregeshe Nairobi. Sababu wakati wote kuanzia sasa inaweza kuwa Nairobi. Kazi yake ndamalizia Nairobi, ila kwa sasa ndamrudisha Nairobi, lakini ndamweka sehemu fulani. Wakati ndafika pale mwenyewe ndafanya maneno yangu, alafu nijue kama nitamsamea ama nitamwacha endelee kuwa katika ile hali ambayo ndamweka. Sawa sawa. Nafikiri kwamba yangu mimi nimemaliza, na mimi nitafanya mambo ya kwangu kwa dakika moja. Mimi najua kitu ambayo nitafanya hapa itakushtua kidogo, lakini ndio mimi, ndio maana mimi naitwa daktari. Nafikiri kwamba kazi ambayo ilinileta hapa nafikiri nimeikamilisha, na mimi nitafanya makamuzi ya kwangu, nitafanya mambo ya kwangu, nimeregesha Nairobi, sababu wakati wote kuanzia sasa nahitaji kuwa Nairobi, nahitajika kuwa Nairobi, kuna kazi nahitaji kufanya pale, alafu tutakutana naye huko, ndio naweza kumalizia kazi yangu, ila kwa leo sitamsamea, kwa leo sitamsamea. Hiyo maneno tutamalizia nikiwa Nairobi, sawa sawa. Kwa hivyo ndamregesha Nairobi, ndamregesha Nairobi.
Sawa. Nafikiri kwamba nishamuelekeza ke upande wa Nairobi.
Daktari, na kweli ameenda. Ameenda kama hujammalizia.
Kazi kwa official.
Ngoja, ngoja, ngoja. Daktari, kwani ameendaje? Ameendaje daktari?
Nimemregesha Nairobi.
Hebu Travi, hebu mulika nyuma tumuone kama yuko. Hebu mulika tumuone. Kai, daktari, kwani you are serious?
Nimemperekesha Nairobi. Kazi yangu nakamilisha nikiwa Nairobi.
Wah, hebu Travi kati nimeshtuka. Kai, guy.